Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mwalimu Kalumuna Faustine, na leo ninaendeleza somo letu linalozungumzia kuhusu sifa za Mungu. Leo ninafundisha sifa nyingine ya pili ambayo inasema Mungu ni pendo au Mungu ni upendo. Kwa nini Mungu ni upendo? Tunaposema upendo tunamaanisha uthamani uliopo wa kukithamini kitu na kukiweka kwenye nafasi ya kipekee sana kuliko vitu vingine. Kwa hiyo Mungu ni upendo ambaye aliamua kumpenda mtu, aliamua kumpenda mwanadamu, aliamua kumfurahia mwanadamu. Kuna aina nyingi za upendo. Tuna upendo ambao tunasema ni eros. Huu unaitwa upendo wa kihisia na ni upendo tu wa kimaaba ambao unakuwa katikati ya wapendanao, mfano mke na mume. Ukiangalia mfano namna ambavyo Yakobo alimpenda Raheli, huo unaitwa eros, ni upendo wa kimahaba, upendo wa kihisia. Lakini tuna upendo unaitwa fileo, huu ni upendo wa kirafiki tu, yaani mfano Yonathani au Jonathani, namna alivyokuwa akimpenda Daudi na akimlinda dhidi ya baba yake aliyekuwa akimuinda kumuua. Lakini tuna upendo mwingine huu tunauita ni storge, yaani upendo wa kifamilia. Mfano Musa anapomuona yule Mwebrania anaonewa kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa pili 11-12, anaona Mwebrania anaonewa, anasema no, siwezi kukubali Mwebrania mwenzangu aonewe. Huu ni upendo wa kikabila, yaani mtu analipenda kabila lake, anapenda watu wa ukanda wake, watu wa ukoo wake, watu wa familia yake. Na huu ni upendo ambao sometimes unatokana na damu, kizazi kwa kizazi. Lakini tuna upendo unaitwa agape, na huu ndio upendo ambao Mungu amempenda mtu, ametupenda sisi. Kwa hiyo ni sifa ya Mungu, pendo la agape. Sifa ya pendo la agape, sifa ya kwanza, huu ni upendo ambao huwa hauangalii hali ya nje, unaona, lakini ni upendo ambao hauna masharti yoyote. Hiyo ni sifa ya pili. Ni upendo ambao hauna kipimo. Ndio maana kitabu kile cha Yohana 13 mstari nafikiri ni wa kwanza, na Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 13:1 anasema ya kwamba kwa maana alitupenda upeo. Yaani maana yake pendo alilotupenda Mungu ni pendo ambalo hatuwezi kulilinganisha na pendo la mwanadamu au la kitu chochote. Ni upeo, yaani to infinitive, pendo ambalo halina mwisho, pendo ambalo halina masharti. Lakini Yohana 3:16 ni mstari ambao watoto wanaofahamu kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu atakayemwamini awe na uzima wa milele. Amemtoa tu mwanae, yaani ni pendo ambalo halina masharti ndani yake, lakini ni upendo ambao tunasema kwamba hauna mwisho. Yaani pendo la Mungu halina mwisho, kwamba Mungu ana ukomo wa kupenda. No, amependa upeo, to infinitive, mwanzo mpaka mwisho, ameamua kutupenda. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni upendo, ametupenda bila kutuwekea masharti. Unaona, sisi tunapenda watu kutokana na sababu. Yaani mtu aweze asije akakwambia kwamba amekupenda bila sababu. No, hiyo sio kweli. Mimi siwezi kumpenda mtu mwingine bila sababu. There must be a reason. Kwa nini nikiwa mchungaji mfano nikampenda mshirika fulani kuliko wengine? Ni kwa sababu either anatoa mafungu ya kumi kwa uaminifu, either anawahi ibada, either anahudhuria mikesha, yani anazaa matunda sana. Kuna production ambayo inakuwa inaendelea anaifanya. Siwezi kukupenda tu hivi kienyeji kienyeji. Naweza nikawa nakujali, lakini kukuthamini nikakuweka moyoni, there must be a reason. Siwezi tu nikakupenda tu kihisia hivi hivi. Ni lazima uwe ni mke wangu. Unaona, niwe na hisia na wewe, niwe na mahaba na wewe. Kwa hiyo Mungu ametupenda pendo ambalo we cannot even measure. Hatuwezi kupima pendo la Mungu kwa namna alivyotupenda. Alitupenda bila sababu. Kama ingekuwa ni sababu, tungesema Mungu angetupangia, Bwana mimi nakupenda kwa sababu nataka hivi na hivi. Alitupenda pasipo sababu. Aliupenda tu ulimwengu. Alitupenda vivi tulivyo na madhaifu yetu na shida zetu na machangamoto vivi tulivyo. Kwa Mungu ni upendo, ni sifa yake. Na ndio maana amesema kwamba yani mtu ambaye hapendi huyo bado hajapita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwenye kile kitabu cha barua ya Yohana kule anaeleza kwa sababu Mungu ni upendo. Yaani ana tabia ya kupenda na akipenda anadhihirisha ule upendo wake. Unaweza uka trace back namna kizazi cha Israeli kilivyokuwa na the way Mungu alikuwa anawapigania mpaka ule mwaka wa 70 baada ya Kristo, wakatawanyika dunia nzima, lakini bado ana promise ya kitabu cha Yeremia 31:31 kwamba nitawarudisha watu wangu, I will bring them back.
Yaani kwa namna yoyote ile nitaingia tu gharama, nitawarudisha wana wa Israeli kurudi kwenye ule urithi, kurudi kwenye ule utawala. Kwa hiyo imempasa mtu kuishi kwa amani kabisa na kwa utulivu, akiamini kabisa amependwa na Mungu. Waliopendwa na Mungu wamependwa tu. Ndiyo maana hata tukichunguza vizuri, wokovu tumeupata, basi tumepata tu, just ni neema tu. Hakuna namna ambayo sisi tunaweza kumshawishi Mungu kwamba bwana sisi huu wokovu tumechangia kitu fulani. No, just it was free. Ndio maana anasema niliwapenda kwanza kabla ninyi hamjanipenda mimi. Niliwathamini mimi kwanza, nilidecide mwenyewe kuwaokoa mimi kwanza kabla yenu. Kwa hiyo upendo wa Mungu hatuna namna ambavyo tunaweza kupima na hakuna namna tunaweza kuulinganisha, lakini tunaweza kupima kulingana na baadhi ya matukio ambayo tunayaona kwa macho yetu. Sisi wenyewe ni mashuhuda wazuri, dhambi zetu, madhaifu yetu, mapungufu yetu, lakini still God loves us. Bado anatupenda, yani bado anatujali, hajatusahau. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya 49:14 mpaka 17 pale anasema mwanamke anaweza mpaka kasahau uzao wa tumbo lake hata asihurumie, lakini sivyo nilivyo mimi Mungu. Nimewachoreni kwenye kitanga, kwenye vitanga vya mikono yangu, kuta zenu ziko mbele yangu daima, ninawatizama kila kuitwapo leo, kila kuchwao ninawatizama ninyi, ninawatizama, mko mbele zangu tu nawaona. Mungu pendo alilonalo ni la kukaa na tuangalia tu kwenye picha. Hawa ni wanangu wapendwa, hawa ni watu wangu niliowaita kwa jina langu, nimewachagua hawa. Nitaendelea kuwalinda, nitaendelea kuwaponya, nitaendelea kuwainua, nitaendelea kuwabariki. Kwa sababu kama upendo wa Mungu ungekuwa na sababu, wana wa Israeli kutangatanga kote kule wasingeifikia nchi ya Kanaani, wasingefika. Walifikafikaje? Ni upendo wa Mungu. Wametangatanga safari ya siku moja, siku 11 mpaka 13, wanatumia miaka 40. Wanazunguka huku na kule, wanazurura, lakini Mungu kwa upendo wake akadhihirisha kwamba kile alichowaahidi ni lazima kitimie. Upendo wa Mungu hauko tu kwenye kuangalia kwamba mwanadamu ana dhambi, ana makosa, ana nini, kwa sababu ni love with no reason. Kwa hiyo makosa ya mtu, madhaifu ya mtu hayazuii upendo wa Mungu kuthibitika kwake. No. Ndio maana mimi siku zote naambia watu usiwahesabie watu makosa, usiwahesabie watu mabaya, halafu kajipa taswira ya kuwa judge pale, ukakaa katikati ukawaambia kwamba ninyi hamwezi kumuona Mungu, ninyi hamwezi kufika mbinguni, ninyi hamwezi kubarikiwa na Mungu, hamwezi kuinuliwa na Mungu. No. Ndio maana Mungu anasema nawanyeshea mvua waovu na wema. Anapozungumza mvua hamaanishi mvua tu. Kuna muda watu ni waovu na bado Mungu anawaponya. Kuna muda watu ni waovu bado Mungu anawakinga na ajali mbaya. Hii ajali inataka kumua mtu, Mungu anasema no, sio muda wa kufa, anamkinga tu. Anazuia yale mabaya yasimpate. Kwa hiyo Mungu ni upendo usiokuwa na kipimo, ni upendo usiokuwa na mwisho, ni upendo usiokuwa na sababu, upendo ambao hayatupangia masharti kwamba for me to keep the love with you ni lazima ufanye 1, 2, 3. Hajatupangia. Mungu ni upendo. Ukipitia magumu, ukipitia mabaya, ukipitia mateso, ukipitia dhihaka, ukipitia jambo lolote lile ambalo linakupa shida, linaleta tashwishi kwenye maisha yako, linaleta maulizo yasiyokuwa na majibu, Mungu bado ni upendo. Hata kama you have just given up kwamba now nimefika mwisho, nimefikia tamati, sioni umaana wa maisha, sioni kuendelea hata nisipoendelea. Yaani umeshafika tu, umejikatia tamaa. Mungu ni upendo, rudi tu kwake, kwa sababu yeye ni Baba. Yeye ni Baba ambaye pendo lake sio kama la baba waovu ambao wanatajwa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mathayo. Hapana, si wale wanaotajwa kwenye kitabu cha Luka. Hapana, ni upendo, baba ambaye anajali, sio baba muovu, sio baba mbaya ambaye anasema ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi baba yenu aliye mbinguni atawapeni Roho Mtakatifu wale wa Mungu. Sio hivyo. Mungu ni Mungu ambaye anapenda kweli. Turudi tu kwa Mungu. Hata kama umefika tu vitu unaona havieleweki, just go back to God.